Nuru kabisa.
Huwezi kupata nuru, unapoteza mechi mbili mfululizo nyumbani na ugenini. Haiwezi kutokea nuru hata kidogo.
Morali imeshakata mara hii.
Morali haiwezi kukata morali, lakini tunajiona kwamba gari yetu inazidi kutoka kwenye reli.
Ehe.
Yaani unaona kabisa kwamba mwelekeo ambao tunaenda sio mwelekeo ambao tunapaswa kwenda. Umeelewa? Kwa hiyo unatamani tuende kwenye mwelekeo ambao unapaswa kwenda, lakini kwa staili hii maana tunapotea kila siku. Na nadhani makosa yetu yanajirudia yale yale. Kocha ana kazi kubwa sana kufanya kwenye mstari wa mbele, kwenye finishing. Tunajua anampenda Jephte kwa sababu ya labda fiziki yake, height au sio bwana, uzito, the way anapambana na wale madefender ambao ni wa timu hizi au sio?
Hata experience.
Lakini kwenye eneo la finishing inabidi ifanyiwe kazi kubwa sana. Tofauti na hivyo tutakuwa tunavuka maji kama hivi kila siku, tunamaliza hela zetu, lakini mwisho wa siku tunadondokea pua, tunarudi nyumbani, tunasubiri watu tuchekwe kila muda, kila watu wanakusubiria kucheke tu. Kwa hiyo inaumiza kusema kweli, inaumiza.
Pengine Azam bado ana nafasi ya kujitetea kwenye mechi ambazo zimesalia.
Nafasi tuliyokuwa nayo ni kubwa, ni kweli, sio kwamba Nairobi City tunasubiri tuone game yao na itakuwa itaenda vipi, lakini mtihani ni kwamba yani mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawacheka watu kwamba kuna watu watakuja kumaliza nafasi za mwisho kwenye magrupu yao. Naiona hatari kubwa sisi Azam ndo kwamba leo tunaenda kukaa nafasi ya mwisho kwenye msimamo, kitu ambacho sivutiwi nacho, umeona?
Ulikuwa unawacheka kina nani mwenezi?
Ya, wapo watu, kuna watu tunajua kabisa walikuwa wanaona kabisa nafasi ambayo wataenda kumaliza itakuwa nafasi ya mwisho, lakini kwa jinsi hii trend ambayo tunaenda nayo, kwa sababu sasa hivi tunadaiwa magoli mangapi?
Ehe.
Tunadaiwa magoli matatu, tumeconcede goli tatu, hatujascore goli hata moja. Kwa hata tukija kupata point tatu bado tutakuwa tuna damage ya nini? Ya tutakuwa na ya magoli. Kwa hiyo kuna kazi kubwa, yani kuna kazi kubwa. Mpira kama mpira timu inacheza. Yani unaona kabisa timu inacheza vizuri. Kwa maana kucheza, unaona kabisa watu wanapiga pasi vizuri, watu wanafunga. Yani kila kitu nakiona. Finishing ndo shida iko pale. Yani pale kwenye umaliziaji. Na mimi naamini kwa profile ya Florent Ibenge siwezi kukubali kabisa kuniambia kwamba lile eneo yeye alioni, lile eneo yeye analiona. Sawa? Sisi striker wetu Kitambala Bola yani hastaki kabisa kusogea sogea kwenye mipango kama mtu kama Dube kuonekana kila siku kwenye nafasi 10 hutaki kufunga goli hata moja. Nafasi 10 gongesha mwamba ndo watu wanakupa hela. Sisi hatutaki hiyo nani akili ya mtindo kama huo. Sisi tunataka mtu awe na akili ambayo anajua akipata nafasi moja afunge goli. Kitambala Bola amefunga magoli akiwa na Manyema. Wale si Manyema amemfunga mpaka Ronwen Williams. Anashindwaje kuwafunga makipa? Kipa aeleweki yule kipa timu wa Arabu hata kudaka mpira na hajui vizuri. Unamwona kabisa mipira anakuja anadaka ovyo ovyo. Lakini sijajua tunakwama wapi yani mwanangu.
Unadhani pafanyiwe maboresho eneo la umaliziaji ama mwalimu angefanya substitution ya mchezaji ambaye unahisi angeenda kuisaidia timu?
Tunafeli sana. Nisiwe mnafiki kwa maana ya kwamba umeona nafasi ambayo ameipata yule Amrabat ambaye ametufunga goli. Unaikumbuka nafasi ambayo ameipata Idi Suleiman Nado?
Naikumbuka vizuri sana.
Si zinashabiana tu. Lakini unaona, kwa hiyo ina maana kwamba labda wenzetu kuna kitu kidogo ametuzidi. Kwa hiyo waongeze umakini wachezaji wetu kwenye kumaliza hizi mechi. Hizi mechi hazihitaji nafasi 6. Hizi mechi hazihitaji nafasi 7. Hizi mechi zinahitaji nafasi moja tu. Hakikisha hiyo nafasi unaifanyia kazi vizuri. Ukikosa hapo tu manake shughuli yako ishaisha. Haziwezi kutokea nafasi kama zile, mara nyingi zinatokea mara moja tu. Kwa hiyo zinapotokea nafasi zile maana tuzifanyie kazi. Lakini na kitu kingine kitaka nisahau.
Ndio.
Masuala ya nje ya uwanja, viongozi wa Azam wapambane na masuala ya nje ya uwanja. Mpira ukisikia dakika 90, ukisikia dakika 90, zile ni dakika ambazo watu wanakwenda tu pale kwenye pichi. Umeelewa? Hizo ni dakika za pepe kwenye pichi pale.
Ndio.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo inabidi vifanyike nje ya uwanja. Asikwambie mtu, mimi binafsi ni mtu ambaye nawazomea sana Yanga kwamba wamebebwa sana kwenye mechi na wale akina nani, akina Uchizi Vunga, wamebebwa mechi na nani wale kuja kucheza na Farabati.
Farabati.
Tumeona ni kweli kabisa zile ni mbeleko. Dhahiri shahiri kwamba zile mbeleko. Goli kabisa offside. Leo tumekataliwa goli letu sisi, goli letu halali kabisa. Goli halali kabisa limekataliwa. Sijui umeelewa? Kitambala Bola Jephte, sijui kwa sababu mimi nilikuwa uwanjani labda sijaangalia kwenye TV, lakini unaona kabisa nafasi ya John kabisa anaangushwa kabisa kwenye penalty box kabisa. Au kama inashindwa kwa penalty.
Inakataliwa.
Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu ambavyo vile ni vitu vya nje ya uwanja ambavyo sasa viongozi inabidi waangalie, wanatilia maanani na kutilia mkazo kwenye vitu kama vile vidogo vidogo. Huku nje ya uwanja, Wafanye nini? Wafanye kama wenzao wanaofanya. Maana kumpata rais wa ACA hatuwezi kumpata. Sawa sawa, eh? Lakini kuna vitu vya kuvifanya.
Lakini inawezekana kumpata rais ACA.
Hamna, sisi hivi tunapambana kwanza na bodi ya ligi. Rais wetu anataka kwenda kwenye bodi ya ligi. Tukifaulu kwenye bodi ya ligi tutaenda kwa Yas.
Kwa hiyo kamati ya ufundi ihusike hapo mwenezi.
Kamati ya ufundi na ndo mpira wa Kiafrika huo. Kuna vitu ukitaka kuvikwepa kwenye mpira huwezi kufanikiwa. Mpira wa Kiafrika ndio ushakuwa wa mtindo huo. Sijui umeelewa? Yaani wewe ndio maana kwamba ukienda kwenye mji wa Chongo, wewe ukiona majicho mawili wewe ndio kilema. Sijui umeelewa? Wewe una macho mawili, wewe ndio mlemavu, wenzako wote machongo. Au unasemaje? Ziba jicho moja tembea nao hivyo hivyo. Ila kutaka kujifanya wewe ndio umekamilikiwa timu ndio macho mawili, mimi ndio wewe wale ndio nakuona wewe ndio kilema sasa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu tupo kwenye soka la ambao kila mtu chongo na sisi tuwe machongo hivyo hivyo tuondoke nao.
Lakini mmemtazama namna ambavyo mpinzani wenu alikuwa na historia yake pia kwenye mashindano haya.
Historia haichezi mpira. Umesikia? Yaani historia haichezi mpira. Issue ni current form. Na kama ulivyoona sasa tumefungwa goli moja na Wydad. Sisi kuna ambacho ametuzidia si Wydad pale.
Hamna kitu ambacho sio ametuzidi zaidi ya kitu kimoja tu ambacho nimekuambia kwamba imepatikana nafasi. Ndio maana nimekulinganishia nafasi.
Wameitumia.
Sio kama nafasi ambazo hazijapotezwa ni nyingi, zimepotezwa nafasi nyingi sana. Umeelewa? Ila nijaribu kuizungumzia nafasi ya Nado na nani na Amrabat yule.
Na Jafet.
Sijui umeelewa? Kwa sababu kama kidogo zinafanya zinashabihiana. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimezungumzia, lakini sio kwamba nafasi nyingine hazijatokea. Zipo nafasi ambazo zimetokea nyingi tu za mtindo kwamba kwa nini zifanywe zimaliziwe kwa goli. Kwa hiyo sasa mambo mengine haya jamani, waangalie viongozi wetu namna kujiongeza jamani. Hela shilingi 35,000. Oya. Shilingi 35,000 go and return shilingi 70,000. Huku Zanzibar hakuna sehemu viku vya kula gari kama Zanzibar. Maji ya kunywa shilingi 1000 nakwambia hapa, hata kwenye koo hayafiki, yanaisha. Lakini unaambiwa hayo maji buku hayo, unataka chukua, utaki acha. Sijui umeelewa? Lakini unakuja kwa ndio tunaona maumivu. Mimi hapa sasa hivi natamani niogelee nakwambia.
Upige mbizi.
Ndio nipige mbizi maana nisitoe hela yangu tena shilingi 35,000 kurudi.
Utatoboa mwenezi.
Unafanyaje sasa? Ili uokoe hela yako, lakini huku ndo shengi ya ghetto sasa. Hauna namna, yani unataka utapanda utalipa hela, utaki utalipa hela.
Tunaweza tukasema kundi lenu ni gumu ama ni wachezaji tu bado hamjajipata?
Kundi letu bado, yani sio mimi ugumu huo sijauona kwa sababu ndio maana nikamwambia kundi kwa maana kuzungumzia ugumu, umeelewa?
Kundi gumu au ni nyie tu mnakwama?
Shida ni kwamba performance ya Azam FC kwa maana ya uchezaji, unaona timu inacheza tu vizuri. Issue ni kwenye finishing tu. Issue ni kwenye finishing na nje ya uwanja. Hizo ndio sehemu za msingi. Finishing na nje ya uwanja.
Mlikuwa unasema kwenye ligi wenzenu wanafanyia hujuma kwa maana historia inawabeba. Vipi huku kimataifa?
Ndio maana kuna kitu nilikwambia toka mwanzo kwamba ukienda kwenye mji wa machongo na wewe pasua jicho moja, kwa maana ya kwamba ligi ya Tanzania hakuna mtu ambaye hajui jinsi inavyochezwa. Ndio maana nikatoa mfano Yanga amefunga magoli offside. Kwani uongo? Hivi tungeenda kwenye sheria 17 za mpira, lile goli linakuwa linasimama kuwa kama goli, linakataliwa. Lakini sasa ndio nao washaamua kwenda mji wa machongo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ligi nayo ina mtindo wa uchongo uchongo wake. Nao tuende nao hivyo hivyo, na huku nako uchongo uchongo upo. Sijui umeelewa. Kwani yule ambaye alikuwa anashangiliwa leo anamuita shemeji yao, maana singine hawezi kuwa shemeji yetu mtu kama yule. Kuna mtu anamuita shemeji yao. Sijui umeelewa si?
Azikiki.
Wakati yupo kwenye timu ambayo anaita wananchi, si alikuwa kule nani Mamelodi kwa alikataliwa goli. Si lilikataliwa goli. Ndio mji wa chongo huo, ishi hivyo hivyo. Wewe unataka kuishi tofauti? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ishi kama kule alikataliwa goli kabisa, goli hilo sio goli.
Bwana Mwenezi, safari njema ndugu yangu.
Lakini kwa kweli.